Nje ya geti.
20. Bado kabisa sijashuhudia.
Unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, kipindi cha pili kidogo wachezaji pale kuna muda tulikuwa tushakata tamaa kabisa mashabiki, lakini kocha alipofanya sabu timu imecheza vizuri, tukapata matokeo.
Baada ya kufanya sabu kuna kitu gani ambacho kilizungumzwa?
Niliona kabisa hapa kuna matokeo baada ya kufanya zile sabu kocha, maana pale na timu yenyewe wachezaji waliamka, maana pale katikati kabisa tulikuwa tumekufa. Kwa baada ya kufanya kwa sabu kocha, tuliona kabisa pale lazima leo tutapata matokeo.
Na Morrison, mchezaji Morrison, umemuonaje kiwango chake? Ameingia kipindi cha pili, lakini kuna kiwango fulani ambacho ameonyesha. Wewe kwa upande wako kama shabiki, umeonaje kiwango cha Morrison?
Morrison kacheza vizuri, katuonyesha kabisa vizuri kuna kipaji. Bado tunamhitaji Morrison, asiondoke, yani bado tunamtaka Morrison. Pamoja na utukutu wake bado tunamtaka abaki, ana kitu.
Bado tunamtaka.
Bado tunamtaka Morrison, ana kitu.
Baada ya goli moja kuongoza na mkao mnaelekea kumaliza mchezo, lakini hakuwa na matokeo mengine zaidi ya hapo. Baada ya kupata goli la pili, ulikuwa unajisikia vipi?
Furaha, yani furaha isiyoelezeka.
Mama kivipi?
Furaha.
Yaani kaka, mimi nimefurahi vibaya mno. Yaani sasa hii ndio Yanga tuliokuwa tunaitaka na tunamtaka rais huyu aendelee huyu huyu na kocha wetu tuendelee naye huyu huyu.
Hapo tumecheza timu mbili mshikaji.
Yaani sisi furaha tuliokuwa nayo ni furaha isiyoelezeka kwa kweli.
Timu mbili tumecheza nao. Hadi kocha wa Simba kaenda kambini kwao yule.
Na kombe la nini tunachukua pia, tunachukua makombe yote.
Kombe la shirikisho mnachukua?
Tunachukua, yani tunaua ni uhakika mapema tunachukua kombe la shirikisho.
Mapema tu.
Umeweka historia siku ya leo kucheza nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Unawaambiaje mashabiki wenzako?
Yaani nawaambia tuendelee kufurahia, tushangilie ushindi na bado yani wasikate tamaa kabisa, yani tusikate tamaa, tuendelee kushangilia hivyo hivyo.
Msikate tamaa.
Tusikate tamaa kabisa.
Umeonaje mchezo gani ambaye siku ya leo amekufanya wewe ukaendelea kuenjoy zaidi mchezaji wa Yanga?
Mchezaji wa Yanga alinifanya nikaenjoy Aziz Ki. Ndio kanifanya nikaenjoy zaidi.
Unamzungumziaje Nabi kwa vile ambavyo amefanya sabu, lakini pia kipindi cha kwanza mmetoka suluhu bila kufungana mkapata goli la kwanza, kipindi cha pili baadaye akafanya sabu ambazo zimeendelea kuleta matokeo akapata goli mbili.
Nabi yani yule ni bonge ya kocha, yani yule ni bonge ya kocha kabisa, hana ubaya na mtu, hana ubaya lolote lile Nabi. Yuko fresh sana yeye na kocha wetu.
Okay, ni nani ambaye siku ya leo unataka kumpa salamu kwamba mimi nimeweka historia ya kuingia uwanjani nikishuhudia timu yangu ya Young African, lakini pia imeibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Malumo kutoka Afrika Kusini, watoto wa Madiba,
Napenda kuwafikishia salamu watani zangu wana Simba ambao wametoka kiume wakatoka tena kiume wakatoka Simba tena kinini, wanajijua wenyewe.
ambao wametoka kiume, Eti wametoka kiume hao.
Wametoka kiume hao wanasema.
Lakini nyinyi mlikuwa mnataka mtoke kiume.
Kwa msemo wao. Hapana,
Hapana, sisi mkiwa tuonaje kaka? Tuna rais yetu. Unamwonaje injinia?
Wakati wenzao wenzenu wakiwa wanalalamika posho, lakini kwa upande wenu hatujasikia mkilalamika posho msimu huu.
Sisi hatuna njaa kaka, hatuna njaa kabisa, tuko vizuri, hatuna njaa sisi, hatuna njaa, ni furaha sasa hivi, bata bata.
Jangwani hamna njaa kabisa.
Ngoja katoke mwenyewe.
Sasa hivi zamu yao.
Nyinyi ni mashabiki wa CAF. CAF inawatambua. Hivyo kuanzia sasa kila mmoja ana ulinzi wa CAF. Na ukitaka kuongozana na shabiki wa timu yoyote hapa nchini, mkatae, mwambie akuoneshe kibali cha kuruhusiwa kuongoza.
Sisi ni maklabu bingwa.